Mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV popote ulipo, karibu sana. Dakika 90 za kiume zimetamatika katika dimba la CCM Mkwakwani hapa mkoani Tanga. Simba Lunyasa akiondoka na goli 3 na pointi 3 muhimu. Nikwambia kwamba Moses Phiri hakamatiki, hashikiki, ni mikiki mikiki kweli kweli. Amefanya yake hapa katika ardhi ya mkoa wa Tanga. Niko na mashabiki wa Simba mpira na maendeleo, wapo hapa wamefurahi kweli kweli, na tupo kwa ajili ya kuweza kurejea katika ardhi yetu ya Dar es Salaam, ardhi ambayo Simba Lunyasi inatoka. Ngoja tuweze kuzungumza na mashabiki kwa kile ambacho kimetokea katika dimba la Mkwakwani. Watu wamefurahi, watu wameenjoy, pira limetembea, pira limepigwa. E bwana, mambo vipi?
Safi tu.
Uko poa?
Niko vizuri sana.
Mbona kama vibe hivi?
Yaani kiukweli furaha imeongezeka. Tuko vizuri.
Matokeo ya goli 3 na ushindi wa pointi 3 muhimu, umeupokeaje kama shabiki?
Kwanza nilifahamu kwamba huo ushindi lazima upatikane kulingana na mazingira ya timu yangu nzuri, nina wachezaji wazuri, wana performance nzuri, na kiukweli tulijipanga kuja kuchukua pointi 3.
E bana Jabiri, uko poa?
Ya, alikuwa vizuri sana.
Unaonekana una vibe kweli kweli.
Kubwa mno, kwa sababu nimetoka Dar kuja Tanga hapa kwa ajili ya kuja kuchukua point 3 nikiunganishwa na Guardiola mnene, alafu nikiunganishwa pia na baadhi ya wachezaji ambao wana umuhimu mkubwa na wana uwezo mkubwa, akina Messi Fili, wakina Chama, akina Manula. Umeona hata Manula uwezo aliofanya. Kwa hiyo ile vibe iliyokuwa nalo na furaha ni kubwa. Hata ninarudi Dar, naomba tu njiani Mungu anijalie nifike salama Dar es Salaam, lakini kusema kweli nina furaha kubwa sana. Na furaha hii imechagizwa pia na uongozi wa klabu ya Simba ambao uko madarakani kwa sasa, uongozi ambao umetulia, hauna vibe, hausikilizi mbambamba za watu na washabiki, wanafanya kazi ipasavyo kutokana na mazingira aliyokuwa nayo, kwa sababu viongozi, bila viongozi Simba Sports ingekuwa hapa. Viongozi wa Simba tukiongozwa na Mohamed Dewji Mo, tukiongozwa na Murtaza Mangungu, tukichagizwa na Babla na semaji la CAF nani Ahmed Ally, tunaiona kabisa kwamba Simba Sports inakoelekea ni kwenda kuleta kombe la Afrika. Unakumbuka hapa juzi waliweka CAF picha ya Shabalala alafu akaweka na nembo ya Simba, wakasema je, hao ndio mabingwa wapya klabu bingwa Afrika? Wakaweka swali pale, wakauliza alama ya kuuliza. Hilo tu, waandishi wa habari wa Tanzania na baadhi ya media hazizungumzii hiyo vibe, mnazungumzia albiteni. Maana albiteni nini? Maana yake ni umaskini. Kwa sababu maana albiteni maana yake ni kuchelewa. Si ndio maana yake? Lakini hawazungumzii swala hilo. Kwa hiyo mimi niseme tu leo nimefurahi, Juma Mgunda amenifurahisha, Wasifiri kanifurahisha, Manula kafurahisha, kacheza baadhi ya assist. Kwa hiyo tayari tunarudi Dar tukiwa na vibe kubwa sana na tawi bora la mpira na maendeleo aka Ukawa likiongozwa na viongozi ambao wako vizuri, akiwepo Kisukari, akiwepo Kilili, akiwepo Nafula. Hao ni viongozi ambao wanaliongoza tawi la mpira na maendeleo kwa usasisi, kwa uwazi. Yaani mimi mwenyewe mwanachama ninajua nimekuja kwa bei gani na narudi kwa bei gani. Hakuna mabamba kwa viongozi wa mpira na maendeleo waliokuwepo kwa sasa. Mungu awajalie sana viongozi wa mpira na maendeleo kwa kuweka uwazi kila kitu ambacho kinaenda katika tawi letu. Tawi bora, anayetaka kujiunga aje, atapewa utaratibu. Viongozi hawana mbambamba na hawana njaa, wanaweka uwazi tu. Mpira na maendeleo, Simba. Asante sana mtangazaji.
E bana, hao ni mashabiki wa Simba wametoka kusherehesha hapa. Ahmed Ally amekuja kututembelea bwana. Ahmed Ally amekuja kututembelea. Semaji, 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 semaji. Semaji, hongera sana kwanza.
Yaje?
Hongera sana.
Hongereni ba. Asante sana ba.
Semaji, neno moja kwa mashabiki wa mpira na maendeleo.
Bana vipi kusukari? Mnageuka leo? Amlazi maiti. Na mimi bwana.
Waambie neno moja mashabiki ambao wamekuwa wakiwasupport Simba kila hatua, kila sehemu ambao wanakwenda.
Bwana, sisi tunawashukuru sana mashabiki wote wa Simba, hasa mpira na maendeleo. Wamekuwa bega kwa bega na timu yao katika nyakati zote, haijalishi matokeo ni mabaya ni mazuri, lakini mpira na maendeleo wako pale. Haijalishi Simba inaongoza ama imefungwa, lakini wenyewe wamekuwa wakishangilia muda wote. Na kama unaweza kuona wameacha shughuli zao, wamekuja mpaka Tanga, ni kwa sababu tu ya mapenzi na timu yao. Hatuna cha kuwalipa zaidi ya kusema kwamba tunawapongeza na nawashukuru sana. Simba hii haiwezi kudumu pasina kuwa na watu kama mpira na maendeleo na matawi mengine ambayo yanajitoa kwa ajili ya Simba yao.
Sana msemaji.
Asante sana.
Yes, msemaji pia ametoka kuzungumza hapo, mtazamaji wa Simba Fans TV akitoa kila laheri kwa mashabiki wa mpira na maendeleo. Mimi naitwa Dos Santos Hamis Diara, subscribe, like, comment na share kile ambacho tunafanya. Nilikuwa na Michael Isaya nyuma ya kamera. Tukutane muda na wakati mwingine. Bye bye.
Losaliti chama.
Watarudi moja moja losaliti chama.
We watarudi moja moja losaliti chama.
Watarudi moja moja losaliti chama.
Watarudi moja moja losaliti chama.
Moja moja losaliti chama.
Hatupoi, hatupoi, hatupoi.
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 Hatupoi. Simba hatupoi.
Hatupoi.